Habari zenu watoto wangu wazuri wote ambao mnanitizama saa hizi, mama yenu Mama Love Kungwi le Superwoman. Kwanza habari zenu watoto wangu wazuri, habari za masiku, yaani siku mbili tatu sijawaona wala sijawasikia, lakini Mama Love Kungwi le Superwoman, namshukuru Mungu, alhamdulillah, inaendelea vizuri, niko vizuri. Jamani, watoto wangu wazuri wengi wananipigia, wana matatizo. Ananiambia mtoto wangu mzuri mmoja, Mama Love Kungwi le Superwoman, mimi sehemu yangu ya siri iko kubwa sana sana, hata baby love haimtoshi na mpwaya. Kwa nini tatizo hilo limemtokea? Tatizo hilo anasema limetokea baada ya kuzaa. Baada ya kuzaa amepata hiyo kuwa saizi yake imeongezeka, imekuwa kubwa, na kila anachokifanya hakiwi. Yaani akikaa staili hii mambo ni yale yale, inapwaya, inachomoka, yani inachomoka. Akikaa staili hii inachomoka, mpaka yule mume anamwambia, mimi mke wangu naona sasa nishachoka, nishachoka, tafuta mtu ambaye anaweza kukufanyia hichi kitu kikarudi kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo yule mtoto wangu mzuri alivyonipigia, nikamshauri, nikamwambia anza kutumia hizi, hebu jaribu moja kwanza. Akajaribu moja, akaona mambo yanaanza kuwa mazuri, akaongeza ya pili, mambo yakawa mazuri zaidi. Kuongeza ya tatu, shoga yangu, mambo yamekuwa tight. Chezea mchezo wewe. Ah, kitu kimekuwa tight, kimebana ndi ndi ndi. Baby love wanafurahia, wanasherehekea, yani mambo yao mazuri. Sasa wewe mtoto wangu mzuri ambaye umenitizama saizi mamako, hebu fanya kunipigia namba zangu za simu 0713 99 99 93. Lakini kwa wale ambao mnataka singo, Mama Love Kungwi la Superwoman singo nimeshaisaga tayari, watoto wangu wazuri. Mimi huwa nasaga vitu vyangu vyote hivi hapa. Naona hii singo matata ya Mama Love Kungwi la Superwoman ninayo kwa wewe ambaye unataka singo, lakini vitu vya singo unavyovitumia basi pompia, marozi, pompia si mnaziona hizo ndo zimeanza kukauka. Mi nina shamba hapa shoga yangu la pompia, lakini pia mna stori baadhi ya watoto wangu wazuri wa kiume, jamani, mnajichubua mpaka Mungu apendi. Mi huwa nashangaa kwa nini watoto wa kiume mnajichubua. Unakuta mtu mwanamme anakwenda chooni ana sabuni zaidi ya 10 na taula anakwenda nalo, akitoka anakwambia anajisugua, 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 ana chupa la krimu, ana sabuni, anaanza kujisugulia sabuni, anajisugulia na zile krimu anajipiga deki, anajisugua, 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 lakini anasahau kuwa yeye mweusi mweusi tu, ukiwa mweusi mweusi tu. Sasa pale unapopata mwanamke anasema ah, nimempata janaume, nakwambia kama rashi ya jeupe zuri, anakubali kuolewa na wewe akijua wewe ni mweupe, atakwenda kuzaa mtoto mweupe. Shoga yangu wewe. Madhara yanayomkuta yule binti, anakwenda kuolewa na mwanamume kama wewe usiojijua wala usiojitambua, fedhuli wewe ulojichubua mpaka Mungu apendi. Yaani unajichubua, saa ingine ulikuwa mweusi kuliko hata mpingo, lakini ndio unaonekana jeupe handsome B, na lipstick.